Sikukuu ya Duanwu ni siku ya Wachina kumkumbuka Qu Yuan ambaye ni mshairi wa zama za kale wa China. Katika sikukuu hii Wachina wana desturi ya kufanya mashindano ya mbio za mashua zilizochongwa kwa sura ya dragon na kula zongzi, chakula ambacho kinapikwa kwa mchele uliofungwa kwa majani ya matete. Kutokana na siku hii kuwa siku ya mapumziko ya kitaifa, utalii na manunuzi vinashuhudiwa kuongezeka kwa kasi katika sikukuu hiyo. Huyu hapa Zakia Peng akifafanua zaidi.
China imeshuhudia safari milioni 79.61 za utalii wa ndani wakati wa sikukuu ya DuanWu, huku mapato kutokana na utalii nchini yakifikia dola za Kimarekani bilioni 3.88. Kwa ujumla, wakati wa sikukuu hiyo, shughuli za utalii ziliendeshwa kwa usalama, utulivu na kwa mpangilio. Mandhari nzuri ya asili katika wilaya za Xishuangbanna mkoani Yunnan, kusini magharibi mwa China, na wilaya ya Ganzi ya mkoa wa jirani wa Sichuan ilivutia idadi kubwa ya watalii na watu kupiga picha zenye mandhari ya kupendeza. Wakati huo huo, mbio za baiskeli ziliandaliwa katika mkoa wa Mongolia ya ndani na mkoa wa Shanxi, ambapo washiriki waliweza kufurahia uzuri wa ekolojia kando ya barabara za mbio hizo. Mjini Wuhan, mkoa wa Hubei, katikati ya China, mnara wa manjano, moja ya minara maarufu ya asili nchini China, ulifunguliwa wakati wa usiku katika kipindi cha sikukuu na kuzindua shughuli mbalimbali maalum zinazohusiana na sikukuu hiyo. China pia imeshuhudia ongezeko la safari za ndani za ndege wakati wa siku tatu za mapumziko ya sikukuu ya DuanWu mwaka huu. Na hii inatokana na kulegezwa kwa vizuizi vya kudhibiti COVID-19. Kwa mujibu wa majukwaa kadhaa ya kuuza tiketi, Shanghai ni mji uliofuatiliwa zaidi na njia ya kutoka Shanghai kwenda Chengdu ilipata watu wengi zaidi. Kutokana na data za safari za anga nchini China, karibu ndege 4,500 ziliruka kila siku kuanzia tarehe 20 hadi 26 Mei. Wakati wa msimu wa safari za sikukuu, kulikuwa na ndege kati ya 4,000 hadi 5,000 zilizofanya safari kila siku. Wakati huo huo, manunuzi yaliongezeka kwa utulivu baada ya hali ya udhibiti wa maambukizi kuwa nzuri. Takwimu za pato la kodi ya nyongeza ya thamani wakati wa sikukuu zimeonyesha kuwa mauzo ya rejareja ya bidhaa za matumizi yaliongezeka kwa asilimia 9.5 ikilinganishwa na mwaka jana. Mapato kwa maduka ya bidhaa ndogo ndogo, maduka madogo na maduka makubwa yaliongezeka kwa asilimia 16.5 ikilinganishwa na mwaka jana, huku mauzo ya rejareja ya bidhaa muhimu kama nafaka, mafuta, matunda, mboga mboga, nyama na bidhaa za wanyama yakiongezeka kwa asilimia 28.4 ikilinganishwa na mwaka jana.